Na Saadat.
Tanzania yetu, amani kwanza. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Taifa, Mheshimiwa Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum Naqshbandi, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa huu wa Lindi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani na viongozi wote kwa ujumla, itifaki. Ndugu zangu, mimi nina salamu ndogo sana kupitia jumuiya yetu hii ya Maridhiano na Amani Tanzania. Jambo la kwanza ambalo nataka niliseme, jumuiya yetu hii ambayo inaongozwa na kiongozi wetu mahiri Dr. Alhadi Musa Salum ni jumuiya ambayo inahitaji sana motivation, lakini pia inahitaji sana attraction. Inahitaji sana tuitengeneze kuwa na mvuto zaidi, lakini pia inabidi tuitengeneze sana iwe na muunganiko wa sawa. Nikisema haya nakusudia huu uongozi ambao tumepewa ni tunu, tena ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote vyenye thamani. Unapopewa hili lidubwana la maridhiano uliongoze, basi akili yako, fikira yako na matendo yako yote yasimame katika kuimarisha jamii ili iwe sawasawa kupitia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nimalize kwa kusema, ili uwe kiongozi mahiri katika jumuiya hii, nenda kakae na alfabeti hizi 8 za neno kiongozi. Lakini kwa kuwa muda haututoshi, mimi nitakupa mbili tu uende nazo. Neno kiongozi lina herufi 8. Ya kwanza K, ya pili I, ya tatu O, ya nne N, ya tano G, ya sita O, ya saba Z, ya nane I. Nikupe mbili tu. Walituambia wana falsafa K, kubali ushauri. Ukishakuwa kiongozi wa jumuiya, kubali kushauriwa na wale unaowaongoza. Hii sehemu ya kwanza. Ile herufi ya pili, ile I, walisema tafsiri yake ile I, ielewe jamii unayoiongoza kimwili na kiroho. Inawezekana kipindi ambacho unataka kufanya kikao na hao watu, sawa, unataka kuizungumza jumuiya, hao watu kimwili wapo, lakini kiroho hawapo. Kimwili wapo hapa wamekaa, lakini kiroho wanawaza chakula nini. Inawezekana wapo kiroho kwamba wamekula wameshiba, lakini kimwili hawako sawa. Sasa unatakiwa uielewe jamii hii unayozungumza nayo kimwili na kiroho. Herufi hizo mbili. Lakini kikuongezea faida, herufi ya tatu ile O, K O, ile O maana yake ondoa upendeleo. Unapoiongoza jamii hii ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, we usipendelee upande wa aina yoyote. Hizi herufi nyingine zilizobaki tutakuja kuzizungumza katika kikao kingine tukikutana. Asanteni kwa kunisikiliza. Tanzania ni yetu, amani.
Angaza maisha na Saadat.